Na msikilizaji, bado tukiangazia uamuzi wa spika wa bunge la Tanzania Tulia Akson wa kuwaruhusu wabunge hao 19 wa viti maalum wa chama cha Chadema kuendelea na shughuli zao za kibunge licha ya kuvuliwa wanachama na baraza kuu la chama hicho. Nimezungumza na John Mrema, katibu mkuu wa chama cha Chadema, kutaka kujua kama chama wamechukuliaje uamuzi huo.
Nasema kwanza tumelipokea kwa mshangao kwa sababu spika wa bunge ametoa tangazo kwamba amejulishwa na wahusika kwamba kuna wamefungua kesi mahakamani. Sasa mtu kusema amefungua kesi, hilo ni jambo moja, kwa sababu sisi kama chama hatujapokea summons yoyote kutoka mahakama yoyote mpaka tunapozungumza hivi, na spika hajasema kama amepokea zuio la mahakama yoyote. Sasa kinachoweza kumfanya spika afikie uamuzi ni pale atakapokuwa amepokea zuio la mahakama linalozuia utekelezaji. Na mpaka sasa spika hajasema amepokea zuio lolote kutoka mahakama yoyote. Sasa ni jambo ambalo kwa kweli tunaamini kwamba spika amefanya kusudi, na spika kusema tu kwamba amejulishwa na wahusika ni jambo la ajabu sana. Spika alipaswa ajulishwe na mahakama.
Sasa kama hali ni hii, twafahamu kwamba baraza kuu la Chadema liliandikia bunge kuwavua wanachama wa bunge hao 19 wa viti maalum, labda kwa matumaini kwamba litatii. Sasa tangazo hilo la spika, unazungumziaje nguvu ya maazimio na kanuni za vyama vya kisiasa?
Kwanza niseme wala sio nguvu tu na maazimio ya vyama vya kisiasa. Tangazo hili la spika linakwenda kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 71 kifungu cha kwanza e kinachosema mtu atapoteza sifa za kuwa mbunge endapo atafukuzwa wanachama na chama chake. Mkumbuke tu kwamba spika wakati anaapishwa alisema kwamba yeye anasubiri maamuzi, taratibu, michakato ya ndani ikamilike, atachukua hatua. Leo michakato ya ndani imekamilika, anakwenda kutafuta sababu nyingine ambayo haipo. Na mfikirie tu, spika anasema alijulishwa kwamba walifungua kesi tarehe 12. Hiyo tarehe 12 ndio siku ambayo baraza kuu lilikaa. Sasa walifunguaje kesi wakati uamuzi wa baraza kuu tumeufikia saa 7 usiku? Yaani walienda kufungua kesi kabla ya uamuzi.
Sasa kama chama mnakusudia kufanya nini hasa baada ya tangazo hilo?
Kwa hatua ya sasa niseme tumelisikia tangazo la spika, tutakaa vikao vyetu na baadaye tutafanya uamuzi ambao tunaamini utakuwa uamuzi sahihi baada ya vikao kukaa.
Sasa kabla ya kuketi na kufanya uamuzi, na tayari uamuzi umetolewa na bunge, 19 hawa ambao baraza kuu la chama limewavua wanachama wameruhusiwa kuendelea na shughuli zao za bunge. Wanachama wameambiwa rudini nyumbani mkaendelee na shughuli zenu za nyumbani. Nyinyi kama wenye nyumba, wakuu wa nyumba, mtawapokea vipi na mtaishi nao vipi?
Niseme tu kwamba hao sio wanachama wetu, tulishawafukuza, hatuwatambui. Kwa hiyo wala hatutawapa ushirikiano wowote kwa sababu sio wanachama wetu.
Huyo alikuwa ni John Mrema, katibu mkuu wa chama cha Chadema.